Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Panga wala mashoka Cruise kama bunduki kuka na sijachoka na sijatoka CK sema kwa kaki yao na sisi tukaki vyetu.
Yes, karibu Home of Entertainment. Najua utakuwa uko poa kama ambavyo mimi niko poa, na namshukuru pia Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kunipa hii pumzi. Karibu Home of Entertainment kupitia Danny Dee TV pekee, sehemu ambayo unaweza kupata taarifa zote za kiburudani na kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea huku duniani, kwa maana ya kwamba unakuwa updated kupitia Danny Dee TV. Na umepata bahati umekutana na Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nataka nikupe details kuhusiana na moja kati ya watangazaji ambao wana ushawishi mkubwa sana sasa hivi kwenye industry, nazungumzia kwenye tasnia ya habari. Anatajwa moja kati ya vijana, moja kati ya watangazaji ambao wamewashawishi vijana wengi pia sana kuweza kuingia kwenye tasnia hii ya utangazaji kwa sababu ya sauti yake ambayo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba imekuwa na mvuto na imekuwa ni sauti ya kitofauti. Of course, namzungumzia mtu mzima Millard Ayo. Ni moja kati ya presenters ambao wanatajwa kuwa na mafanikio makubwa sana kutoka kwenye tasnia ya habari, na hii ni kutokana na deals kibao ambazo jamaa anazifanya zinamfanikishia yeye kuweza kuingiza mkwanja mrefu sana, na anatajwa moja kati ya vijana ambao kwa mwaka 2018 waliweza kumeki mkwanja mrefu sana kutokana na deals ambazo nimekwambia pamoja na matangazo ambayo mtu mzima Millard Ayo amekuwa akiyapata. Lakini pia anatajwa kuwa kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa sana sasa hivi kwa hapa Bongo kama ambavyo nimekwambia. Sasa inawezekana unamfahamu lakini umfahamu vizuri. Nakupa details kuhusiana na mtu mzima Millard Ayo, lakini pia status yake na vitu vyake vingine, what's going on kwenye status ya mapenzi, single ama yuko in love na vitu kama hivyo. Hizi details zote na kusogezea hapa hapa kupitia Danny Dee. Jamaa amezaliwa A-Town, nazungumzia Arusha, Januari ya 26 kila mwaka ndio siku yake ya kuzaliwa, anasherehekea birthday yake. Asili yake ni tokea pande za Meru, mtoto wa nne wa mzee Afrail kutokea pande za Tengeru, ndo sehemu ambako wazazi wake wanapatikana pande zile pale, nazungumzia Arusha, Tanzania. Lakini pia sasa unaambiwa kutokana na uelewa ambao Millard alikuwa nao toka akiwa bado mdogo, mama yake aliona ni fresh akimwaisha skuli akampeleka akaanza shule ya msingi. Jamaa amaliza darasa la 7 akiwa na miaka 12. So unaweza ukaimagine na unaweza ukatengeneza picha. Alafu kidato cha 4 kwa maana ya form 4 amemaliza akiwa na miaka 16. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002 ndo ambako jamaa aliweza kumaliza masomo yake ya sekondari. Ilikuwa hivyo. Sasa kama tunavyofahamu kwa kibongo, vijana wengi tukimalizaga shule ama tukiwa tumemaliza masomo tunakuwa tunasikilizia matokeo. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtu mzima Millard. Jamaa alikuwa akisikilizia matokeo ya kidato cha 4 na kwa ajili ya kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, je, ataendelea mbele ama ni vipi? Sasa kipindi jamaa wakati anasubiria matokeo, ni kujuze kwamba jamaa ameshawahi kuchukua masomo ya ufundi wa kutengeneza madishi, TV pamoja na deki. Nazungumzia kipindi hicho wakati akisoma Arusha College of Electronics na kusomea vitu ambavyo nimeweza kukutajia. Kwa hiyo jamaa aliamua kwenda zake kupiga hizo harakati kwanza, huku akiendelea kusikilizia michongo itakuwa vipi, kama ataweza kutusua ama ni vipi. Sasa jamaa wakati akiendelea kupiga mishi Arusha pale College of Electronics na harakati za pale na hapa kuweza kutengeneza madeki pamoja na madishi. Sasa kwa kibongobongo, utamaduni wa wazazi wetu waga wanaamini sana katika shule ama wanaamini sana mtu kuweza kusoma, lakini hawaamini kwenye kile ambacho mtu anakipenda. Jamaa alikuwa akizimia utangazaji kwa muda fulani kipindi hicho akiwa bado amemaliza sekondari, lakini hiyo ilikuwa ni kitu chake cha pili ambacho alikuwa anakipenda, na mambo yalikuja yakabadilika. Sasa Maza akaambiwa amwache baada ya anko wake ambaye alikuwa Marekani alivyorudi Bongo akamwambia kwamba mama Millard amwache Millard afanye kitu ambacho anakipenda. Ndio hapo ambako jamaa alikuwa huru na akapata nafasi mwaka 2004 akajoin zake chuo cha East Africa Training Institute ambacho kilikuwa kinafundisha masomo ya habari ama tasnia ya habari. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2004. Sasa unaambiwa siku zote kwamba kazi na dawa. Jamaa wakati kipindi yuko chuo cha East Africa Training Institute aliamua kuendelea pia kupiga harakati zake nyingine, ndiko ambako aliamua kusepa baada ya mwaka mmoja na akaenda zake Zanzibar, nazungumzia Zanzibar. Jamaa akaamua kuvuka zake maji na akaenda kufanya kazi kwenye TV ambayo inajulikana kama TVZ ambayo inapatikana pande za Zanzibar kule, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2005 ambayo jamaa alikuwa amejoin na TVZ ambayo iko pande za Zanzibar. Alipiga mishe kwa miezi kadhaa, miezi kama mitano hivi, na hiyo yote alikuwa akifanya kwa sababu wakati akipiga mambo ya habari wakati yuko chuoni alikwama, kwa hiyo akaamua kwenda kutafuta kidogo kitu kwa ajili ya kuweza kuja kuendeleza harakati za kuweza kuendelea na chuo. Lakini jamaa alifanikiwa kupata kazi Mei ya 2005 kwenye kituo cha Wapo Radio ambacho aliweza kufanikiwa kupata mchongo wa kazi, na aliambiwa kwamba hatolipwa kwa sababu kanisa lilikuwa linamiliki redio hiyo. Tunafahamu kwamba vyombo vya habari baadhi yao kama Wapo ambayo inamilikiwa na kanisa walimwambia kwamba jamaa hatolipwa katika redio hiyo. Kwa hiyo jamaa alipewa kazi, lakini alikuwa hawezi kulipwa pesa yoyote kwa sababu redio haikuwa na pesa, na unaambiwa kwamba jamaa aliamua afanye kama ameajiriwa. Na jamaa alikuwa anapiga kazi Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi, huko kazi yake kubwa aliyokuwa amepangiwa ni kukusanya habari za bei za bidhaa pamoja na hali ya usafi kwenye masoko kibao ya DSM, lakini pia kwenda kitengo cha Moi Muhimbili hospitali kwa ajili ya kuweza kuchukua habari za majeruhi pamoja na vifo mbalimbali ambavyo vilikuwa vinatokea. Sasa kutokana na jitihada ambazo jamaa alikuwa anazifanya, alianza kulipwa kupitia kazi ambayo alikuwa anaifanya, na kiwango chake cha chini sana ambacho alianza kulipwa kilikuwa ni shilingi 5,000 kwa mwezi. Na kwa kipindi hicho of course ukilipwa 5,000 inawezekana ilikuwa ni pesa nyingi sana, ama ilikuwa ni pesa ndefu sana. Kwa hiyo jamaa alikuwa akilipwa shilingi 5,000, na baada ya kulipwa 5,000, baada ya miezi miwili ilivyopita, jamaa akapandishiwa dau na akaanza kulipwa shilingi 20,000 kwa mwezi kwa mwaka, na aliweza kufanya kwa miaka mitatu na mwisho wake akawa na jamaa alifanya kazi na baadaye akaamua kuondoka zake Wapo Radio, ndo ambako akaamua kujoin na IPP Media, ndo ambako alienda ITV pamoja na kupiga harakati zote hizo, akaamua aende zake IPP. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2008. Jamaa alikuwa anapiga vipindi mbalimbali ikiwemo Milazo 101 na taarifa ya habari, michezo na vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya kutokea ITV pamoja na Radio 1. Sasa kupitia ITV Radio 1 pia aliweza kupata umaarufu mkubwa sana mpaka ambako mwaka 2010 aliamua kuondoka wakati akifanya kazi IPP Media na kuamua kusogea zake CMG, nazungumzia Clouds Media Group, ndiko ambako aliamua kuanzisha kipindi kipya ambacho kinajulikana kama Amplify ambako kipo mpaka sasa hivi. Hiyo ilikuwa ni Disemba ya mwaka 2010. Mpaka sasa hivi mtu mzima Millard Ayo ana tuzo 4 ikiwemo mtangazaji bora kwa mwaka 2006 kutoka Tanzania Radio Awards, website bora, tuzo ambayo alipata mwaka 2012 kutoka kwa Vodacom. Hiyo ni kwa kifupi kuhusiana na mtu mzima Millard Ayo, jinsi ambavyo aliweza kuanza mpaka sasa hivi alikofikia. Anatajwa kati ya watangazaji ambao wana mvuto sana sasa hivi kwenye industry ya utangazaji, lakini pia anatajwa kama mtangazaji ambaye ana ushawishi sana kwa watu kibao na sasa kwa vijana kwa sasa hivi. Sasa tunafahamu sasa hivi jamaa, kutokana na umaarufu ambao anao, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kati yake, ikiwemo ni pamoja na watoto wazuri pia kuweza kumzimia mtu mzima Millard ama kuishi kuwa na mtu mzima Millard Ayo kwenye mahusiano, kwa sababu tayari ni superstar. Mwaka jana moja kati ya kina dada ambao wanajihusisha na muziki pamoja na filamu, namzungumzia mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Suzy Tamu, aliwahi kuposti na kuweka hisia zake wazi kupitia kwenye page yake ya Instagram na kumwandikia mtu mzima Millard Ayo ujumbe mrefu ambao ulikuwa ukiashiria kwamba mwanadada huyu alikuwa akimtaka kimapenzi ama alikuwa akiishi kuwa na Millard Ayo kimapenzi, na alitumia vizuri peji yake ya Instagram na kuweza kuandika waraka mrefu sana kwenda kwa mtu mzima Millard Ayo, ambaye jamaa hakujibu chochote, ila mwanadada Suzy ambacho alikuwa anakiamini kwamba inawezekana siku moja akaja akajibiwa. Tunafahamu iko hivyo, superstar ukishakuwa star bwana, vitu vingine kama hivi vinakuja. Kwa hiyo Suzy Tamu aliwahi kutumia nafasi hiyo vizuri kwa kuweza kumwandikia ujumbe mtu mzima Millard Ayo na kuonyesha hisia zake za wazi kwa mtu mzima Millard Ayo. Though status yake ya mahusiano haifahamiki sana kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni wasiri sana pamoja na Millard Ayo. Amekuwa vitu vyake vingi haviko wazi na amekuwa haweki vitu vyake public. Kwa hiyo Pia watu wengi hawafahamu kwamba ana mahusiano ama hayupo kwenye mahusiano, though tunavyoamini kwamba inawezekana tukuwepo kwenye mahusiano na baby mama wake. Kwa hiyo maisha pia yanaweza kuendelea, though pia watoto wazuri hawawezi kuacha kuendelea kumDM na vitu kama hivyo, kwa sababu pia na wenyewe wanatafuta nafasi yao kuweza kupata kutoka kwa mtu mzima Millard Ayo. Kati ya vijana ambao wanaushawishi sana kwa Bongo sasa hivi, lazima utamtaja mtu mzima Millard Ayo. Cha kufanya tuendelee kupambana, pia kuendelea kuhaso ili kuweza kufanikisha na kuweza kutoboa tundu. Umaarufu siku zote unakuja kwa jitihada zako pia. Usipojituma pia inawezekana ukaishia hapo ulipo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa pia unatakiwa ujitume sana, ndio kitu ambacho pia mtu mzima Millard Ayo anakiamini. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.